Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninakukaribisha tena kwenye kipindi hiki maalum cha maombi au mwongozo wa maombi ya kuombea mwaka huu wa 2024, maombi ya anza mwaka na Bwana. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku yetu ya tano, tumekuwa na mfululizo wa maombi, na nikuombe wewe ambao unatazama leo kwa mara ya kwanza, pengine hukuona agenda ya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu na ya nne, tafadhali tembelea ukurasa wetu kwenye YouTube channel ya Ukombozi wa Familia na utaweza kufuatilia maombi yetu haya. Lakini pia nikuombe unapotazama video hii, watumie watu mbalimbali ambao ungeona kwamba ni muhimu sana wao kupata ujumbe huu ili waweze kujua ya kwamba ni nini cha kuombea. Najua kuna vitu ambavyo unaombea, lakini na hivi ambavyo Mungu ameweka kwenye moyo wangu, basi nikushirikishe ili uweze kuomba pamoja nasi na ili uweze kuomba. Tumekuwa na maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu, na lengo letu ni kumwona Mungu akifanya mambo makubwa na mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yetu. Tumuone Mungu kwa viwango vya tofauti kwenye mwaka huu. Siku ya tano leo nataka tuombe maombi ya msingi sana ambayo Musa aliyaomba kwenye Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, Musa, maandiko yanasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nataka uone hili neno ambalo Musa anawaambia wana wa Israeli. Wakati huu walikuwa wapo kwenye bahari ya Shamu pale, wanaona bahari ya Shamu iko mbele yao, alafu nyuma wanamuona Farao anawafuatilia kwa nguvu, kwa kasi kabisa. Nakumbuka wako jangwani, kulia ni jangwa, kushoto ni jangwa, hakuna mahali ambapo wanaweza wakakimbia ama wakajificha. Lakini Musa anatamka neno ambalo ni neno la kinabii kwao. Anawaambia Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Maana yake anawaambia katika hii vita mlionayo ni Mungu atakayewapigania. Hamtaweza kujipigania, hamtaweza kujiokoa, hamtaweza kujisaidia, lakini yuko Mungu ambaye atawasaidia, yuko Mungu ambaye atawapigania, yuko Mungu ambaye atawavusha, yuko Mungu ambaye atakuwa pamoja nanyi. Na mimi nataka wewe uombe maombi haya. Nataka na sisi tuombe maombi haya katika safari yetu hii ya 2024. Na Musa alijuaje kwamba Mungu atawapigania wana wa Israeli? Nadhani kwenye safari yake kabla hajaanza safari aliongea na Mungu wake, na Mungu alimwambia ya kwamba nyie nendeni, mimi nitakuwa nanyi, mimi nitawapigania, hamtakuwa peke yenu. Lazima kuna namna ambavyo Musa alimuuliza Mungu kwamba hii safari ninayoenda na hawa watu huko mbele nikikwama itakuwaje? Farao akinifuata itakuwaje? Nikikutana na uharibifu fulani itakuwaje? Lazima kuna namna Musa alimuuliza Mungu, na Mungu akamhakikishia Musa kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi, kwamba mimi nitawapigania, kwamba uso wangu utakwenda pamoja nanyi. Maandiko mengine ilikuwa na Musa alikuwa anazungumza na Mungu, na Mungu akamwambia uso wako, Musa akamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nanyi nasi usituchukue kutoka hapa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Musa moyoni ana uhakika kabisa ya kwamba Mungu atawapigania wao. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, 2024 ni safari ndefu sana. Kuna mambo mengi huko mbele yetu, kuna milima, kuna mabonde, kuna changamoto, kuna vita mbalimbali, lakini nataka tuanze na Bwana. Nataka tumwambie Mungu ya kwamba atupiganie. Tufanye maombi haya ya kumwambia Mungu utupiganie wewe 2024. Tunataka wewe ndio utupiganie, utupe neema ya kushinda, utuvushe wewe pale ambapo sisi hatutaweza, wewe utusaidie tuweze. Pale ambapo kuna vita yoyote iliyoko mbele yetu, utupe neema ya kushinda hiyo vita. Pale ambapo hatuwezi kujipambania wala kujipigania, wewe Mungu utupiganie. Bwana apiganie watoto wetu 2024. 2024 biashara zetu zipiganiwe na Bwana. 2024 kazi zetu zipiganiwe na Bwana. 2024 ndoa zetu, watoto wetu, biashara zetu, kazi zetu, mashamba, kila tunachokifanya Bwana akatupiganie na sisi tutanyamaza kimya. 2024 uwe ni mwaka ambao wewe utanyamaza na Mungu atakupigania. Kuna vita utakutana nazo ambazo hata ungejaribu kujiokoa usingeweza, hata ungejaribu kujisaidia usingeweza kujisaidia. Lakini wacha pale ambapo sisi hatutaweza kujiokoa, Mungu atuokoe. Wacha pale ambapo hatutaweza kujipigania mwaka huu, Mungu atupiganie. Pale ambapo hatutaweza kujipambania, Mungu akatupambanie.
Sisi na watoto wetu na nyumba zetu na familia zetu na kazi zetu na kila tulicho nacho. Mwaka huu 2024 uwe ni mwaka wetu wa kupiganiwa na Bwana. Omba maombi hayo, mwambie Mungu, naomba unipiganie mwaka huu, sitaweza kujipigania mwenyewe, sitaweza kujipambania mwenyewe. Bwana ukanipiganie, Bwana ukanivushe, Bwana ukanisaidie, Bwana ukaniponye, Bwana ukanionekanie. Na Mungu ataonekana kwako, na Mungu atakupigania kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Vita yako yote ya mwaka huu itakuwa ni vita ya Bwana. Atakaye kugusa wewe atakuwa ameligusa mboni ya jicho la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atakupigania wewe na familia yako na nyumba yako, na wewe utanyamaza kimya. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia wakati mwema. Usiache kutufuatilia siku ya kesho kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Amen.